Halo mabibi na mabwana, karibuni katika chaneli ya kupendwa. Ni wako tena Steven K Tanzania. Leo ninawaletea somo pendwa na ni somo ambalo linawashambulia watu wengi hapa duniani kuhusiana na ngozi zetu. Nitawaletea magonjwa 10 hatari zaidi yanayoshambulia ngozi zetu. Magonjwa 10 hatari zaidi yanayoshambulia ngozi zetu. Tega sikio lako, nipe muda wako, utajifunza vitu vingi na namna ambapo unaweza kujisaidia tatizo lililokuwa nalo likawa dogo na mwisho wa siku likaisha kabisa. Ni kama yafuatayo. Awali ya yote, niombe subscribe. Kama utakuwa na comment, share mafunzo haya kwa wengine ili nao waweze kujifunza. Like kama unapenda. Twende kwenye magonjwa hayo. Acne au kwa maana ya chunusi. Chunusi ni ugonjwa unaotokea kwa asilimia kubwa katika nchi ya Marekani. Ugonjwa huu umekuwa ukiwashambulia watu wengi zaidi, hususan vijana, lakini hata watu wazima wamekuwa wakisumbuliwa na ugonjwa huu. Lakini watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba ni ugonjwa unaokuja na kupotea kulingana na ukuaji wetu. Lakini habari hiyo inaweza kuwa kweli au la, isiwe kweli kwa asilimia chache ya watu fulani. Lakini asilimia kubwa wanaamini kwamba ni ugonjwa unaokuja na kupotea na uweza kupona bila dawa. Chunusi mara nyingi zinatokea usoni au vipele hivi huweza kutokea kwenye vifua kwa maana ya chest, shingoni, sehemu ya juu ya mgongo, kwenye mabega yetu, na huwa vinatokea kama vijinukta kwa maana pimples. Vipele hivi huweza pia kutokea kichwani kwa baadhi ya watu na venye kuleta maumivu vikiwa kwenye fomu ya vijiuvimbe ambao vinawashawishi mtu mwingine kuhitaji kuvitumbua pindi avionapo. Lakini vijana kwa wazee, endapo vinatokea tatizo hili kwa muda mrefu, basi usilete matibabu yako binafsi unayoyajua wewe. Ni vizuri ukawaona wataalamu walioweza kusomea wakakaa darasani kujua dawa gani zitumike katika kutibu maradhi hayo. Hivyo ni vizuri ukaenda kwa wataalamu, nao watajua nini cha kukusaidia kwa wakati huo. Ugonjwa wa pili unaoshambulia ngozi ni kama ufuatao. Ugonjwa huu hujulikana kama urticaria au hives, kwa Kiswahili hujulikana kama mizinga. Ni ugonjwa unaotoka kama vipele vilivyovimba vyekundu vyenye kuwasha. Lakini ugonjwa huu hutokana na kung'atwa na wadudu, iwe ni nge, iwe ni nyuki au ni mdudu mwingine yoyote. Kwa hiyo tunaweza kusema ni vipele vinavyotokana na kung'atwa na wadudu tofauti tofauti. Lakini huweza kupona kwa haraka na hujitokeza ndani ya siku 2 mpaka siku 3. Lakini kuna wengine huweza kuchukua kuishi na kuwashambulia kwa muda mrefu. Hii ni kutokana na kinga yao ya mwili kuwa chini. Ugonjwa huu unaweza kutokea sehemu kubwa ya ngozi zetu na unaweza kushambulia mfumo mzima wa upumuaji na hata mtu kuweza kupoteza maisha yake. Haishauriwi ukatumia dawa kiholela, ni vizuri Ukawaona wataalamu wa magonjwa ya ngozi au mtaalamu yeyote anayejua vizuri ugonjwa huu ya urticaria na anaweza kukusaidia kupata matibabu yaliyo sahihi. Sasa tutazame ugonjwa wa tatu. Ugonjwa huu hujulikana kama sunburn, kwa maana ya kuchomwa na jua. Mara nyingi hujitokeza pale jua linapochomoza na kuwa kali. Sisi tunasema kinga ni bora kuliko tiba, tukiwa tuna maana kwamba kuna baadhi ya watu wanapojiexpose kwenye jua au vitu vyenye miale mikali au taa za jua kwa maana ya sola, basi ugonjwa huu hutokea na huwa unatoa vipele au vidonda vyenye rangi nyekundu, vinakuwa na asili ya joto, vinakuwa na maumivu pale unapovigusa, lakini huwa vinakuja na kuondoka bila taarifa. Ni ngumu kutambua ni muda gani kwenye jua ukikaa hautapata. Kuna baadhi ya watu hata akikaa dakika 3 akimulikwa tunajua vile vipele au vile vijidonda vinaamka zaidi. Hii mara nyingi huwakuta ndugu zetu wa albino huwa wanashambuliwa zaidi na ugonjwa huu wa sunburn, kwa maana vile vyenye kuchomoza na jua. Ugonjwa huu huishwa kwa kupewa tu dawa za maumivu, kwa sababu huwa inakinga kuondoa uvimbe pamoja na yale maumivu kwa wakati huo. Lakini wengine huelekea hali ya kutunga usaa au viji malengelenge katika ngozi zao na kusababisha maambukizi mengine ya ngozi yako. Hivyo sunburn ni ugonjwa ambao ni hatari, wenye mateso kwa baadhi ya watu na kwenye ngozi zao. Twende tukauone ugonjwa mwingine. Ugonjwa huu tunaokwenda kuzungumzia sasa, tutasema ugonjwa namba 4 ambao hujulikana kama Rosacea. Rosacea ni ugonjwa ambao huwa inatokea mara kwa mara, hususan kwa wanawake walio na umri zaidi ya miaka 30, lakini pia huwakuta wanaume na wao mara kwa mara. Kwa hiyo ugonjwa huu huwa unawaumiza zaidi wakina mama wenye umri wa miaka zaidi na 30. Inakuwaje? Ugonjwa huu hutokea pale sura zinapovimba, yani kwa maana linashambulia tatizo, vile vijipele vyenye rangi nyekundu vinatokea usoni zaidi, au vijimshipa vya damu vinavimba na kututumka zaidi. Ugonjwa huu mara nyingi unapoona inatokea dalili kama hiyo, maanake tunahusisha na watu wenye upungufu wa kinga mwilini. Na ugonjwa huu unatibika kama yanavyotibika magonjwa mengine. Twende tuone ugonjwa wa tano. Ugonjwa namba 5, ekizma. Ekizma kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni ukurutu. Ugonjwa huu mara nyingi huwatokea watoto zaidi kuliko watu wazima, na sababu yake haijulikani, lakini wataalamu au wanasayansi wanaamini ni kwa sababu za immunity system au ni sababu za urithi kutoka ukoo kwa koo, kutoka kizazi kwa kizazi. Lakini pia ni sababu za kimazingira kulingana na mazingira tunayoishi na uvamizi wa ugonjwa huu. Mara nyingi ekisma au kurutu hutokea sehemu za sura, kwa maana ya sura zetu, kwa maana ya miguu, mikononi na sehemu nyingi kuzunguka mwili wetu pamoja na kwapani. Sifa ya ugonjwa huu, vipele vyake huwa ni vikavu, vinawasha na mara nyingi Waweza kujikuna ukajikuta unatoa kama unga kwenye ugonjwa huu. Lakini ugonjwa huu hupelekea kupoteza kwa nywele endapo na kuwa vimekukuta kichwani. Kwa unaweza ukajikuna mpaka wakati mwingine zile nywele zinapotea. Ugonjwa huu unaponeka endapo utapata ushauri wa wataalamu wa ngozi, wanaweza kukusaidia na ukapona kabisa. Ugonjwa namba sita, samahani, Herpes zoster, kwa maana tunasema mkanda wa jeshi. Ugonjwa huu husababishwa na kirusi kinachojulikana kama varicella zoster virus. Wakati mwingine tunatamka kama chicken pox, kwa maana tetekuwanga. Vinakuwa kama ni vijipele vyenye malengelenge, vinawasha na vinatokea sehemu zote za ngozi zetu. Nao huwa vinaambatana na maumivu ya kichwa, homa, uchovu wa mwili. Lakini ugonjwa huu mara nyingi inatokea pale tu kunapokuwa na kiashiria cha upungufu wa kinga mwilini, au huyo mtu ameishi kwenye mazingira ya watu wengi kuugua ugonjwa huo, anaweza pia naye akaambukizwa. Herpes zoster ni ugonjwa wenye maumivu sana, na isipotibiwa zaidi udevelop zaidi, na maumivu yake ni makali mno kupita maelezo. Hivi ni vizuri ukaonana na mtaalamu wa huduma au mtaalamu wa magonjwa ya ngozi akakusaidia, na uhakika atakupatia matibabu yaliyokuwa sahihi, na sana sana utapewa antiviral, kwa maana dawa zinazokinga virus zaidi. Ugonjwa wa saba, athlete's foot au tinea pedis, ni magonjwa yanayoshambulia kwenye miguu yetu, kwa maana nyayo na miguu kwa jumla. Ugonjwa huu hutokea na wenye dalili kama zifuatazo. Kwanza, kuwasha, viuvimbe vyekundu vyekundu vinapotokea kati ya kidole na kidole. Na ugonjwa huu husababishwa na fungus. Tunajua fungus, ukisikia tunasema ugonjwa huu unawasha, basi kitu cha kwanza fikiria fungus, kwa sababu fungus ndio mwenye tabia ya kusababisha hizi reaction za kuwasha zaidi. Lakini pia ugonjwa huu unatibika, lakini endapo usipotibu, maana yake utaendelea kulika zaidi na kusababisha matatizo mengine. Ugonjwa wa nane. Ugonjwa wa nane. Niombe tuangalie sehemu ya pili ya ugonjwa huu ya magonjwa haya ya ngozi. Hapo utapata kuangalia zaidi matibabu na kila kitu kitakuwa kimesemwa kwenye sehemu ya pili ya ugonjwa huu. Hivyo endelea kufuatilia sehemu ya pili ili kujua mengi.